La kwanza, tunawashikilia watu watatu kwa kupatikana na nyara za serikali ambayo tunadhani kwamba ni meno ya tembo, ambayo tumewapata nayo ni meno ya tembo vipande vinne. Vipande vinne. Tulipata taarifa fiche kutoka kwa wananchi kwamba Kyerwa kuna watu wanafanya ujangili, wanaua tembo na wanyama wengine na kuuza hizo nyara za serikali. Kwa hiyo tukafanya ufuatiliaji na ilipofika tarehe 16 mwezi huu wa 8 majira ya saa 4 usiku, saa 4 na nusu usiku katika kitongoji cha Kasharara Kisimani, kijiji cha Nyangabwa, kata ya Songambele, wilaya hiyo ya Kyerwa, tulitega mtego maeneo hayo tukafanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu. Mtuhumiwa wa kwanza anaitwa Saulo Joseph. Huyu ni Mhaya, ana miaka 49, ni Mkristo na ni mkazi wa Kashagabwa hapo. Lakini mtuhumiwa wa pili anaitwa Temistocles Alphonse. Huyu naye ni Mhaya, ni Mkristo, huyu naye ana miaka 46, yeye ni mkulima wa Songambele huko huko Kyerwa. Lakini na mtuhumiwa wa tatu anaitwa Sebastian Bernard, yeye huyu ni Mnyambo, ana miaka 50, yeye ni mkulima na ni mkazi wa hapo Songambele. Watuhumiwa wote hawa tumewakamata na tunaendelea na mahojiano. Unajua haya tunadhani kwamba ni meno ya tembo, lazima tuwatafute, tuwashirikishe wataalamu wenzetu ili waje kuyatambua kisheria, lakini pia wayape thamani kwamba yana thamani gani haya meno ya tembo. Kwa hiyo tukikamilisha hizo taratibu za uchunguzi tutawafikisha mahakamani mara moja. Lakini tuna tukio lingine tena la kioperation. Tunawashikilia watuhumiwa wawili ambao tumewakamata wakiwa na bidhaa ambazo zimezuiliwa nchini kwetu kuingizwa. Tumewakamata watuhumiwa hao wakiwa na bidhaa ambazo zimezuiliwa ambazo ni mifuko ya plastiki. Kama mnakumbuka kwamba nchini kwetu tulipitisha sheria ambayo ilizuia mifuko hii ya plastiki ambayo maarufu ilikuwa inaitwa Rambo. Kwa hiyo kuna watu ambao bado wanaendelea kufanya hiyo biashara haramu. Ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 8 hapo majira ya saa 2:30 usiku. Baada ya kupata taarifa tulielekea huko visiwani, lakini kwa kuwa kazi hiyo ni sio pase ya kwetu, kazi hiyo tulikwenda pamoja, tulishirikiana na chombo kingine ambacho ni TRA. Kwa hiyo tulishirikiana nao tukafanya hiyo doria ya majini kwenye miaro mbalimbali, ambapo hiyo tarehe 12 mwezi wa 8 majira ya saa 4:30 katika mwalo wa Kinagi, kata ya Izigo, wilaya ya Muleba, tulifanikiwa kwa hapo kumpata mtuhumiwa mmoja ambaye anaitwa Awami Musa. Huyu ni Mhaya, ana miaka 40. Yeye tulimkamata akiwa na boti. Hiyo boti alikuwa anatumia injini ya Yamaha yenye horsepower 40, na hiyo boti ina namba za usajili, of course. Namba za usajili ni 12 37 39 6. Yeye alikuwa amepakia mifuko ya plastiki hii ambayo tumeizuia huku kwetu, katoni 154 katoni. Sasa hatuwezi kutaja thamani yake kwa sababu kwetu tayari ishazuiliwa, ni haramu kuingia. Hata ingepita kwenye njia ya kawaida, TRA hawezi kuchukua ushuru zaidi ya kukamata na kushtaki na kutaifisha. Huyo ni mtu wa kwanza, lakini pia kwa sababu tulikuwa doria, sasa tumeshapata taarifa fiche. Ilipofika saa 5 kamili tukafanikiwa tena kumkamata mtu mwingine ambaye anaitwa Ivan Samuel. Huyu ni Mkerewe, ana miaka 27, ni mvuvi, anaishi Rushonga, akiwa naye na mtumbwi wenye horsepower 40, akiwa na injini ya Yamaha, lakini mtumbwi wake ulikuwa na namba za usajili ambazo ni 00 0217. Huyu yeye kamata na hiyo mifuko ya plastiki katoni 420 za mifuko hiyo ambayo imezuiliwa kuingia nchini kwetu.
Na mkumbuke kwamba nimeshawaambia kwamba tulikuwa na TRA ambao ndo katika mambo hayo ndo wao ndo agent ambayo ndo inaongoza. Kwa hiyo sisi tulikamilisha taratibu za kuwakamata na kufungua jalada, tumewakabidhi wenzetu TRA kwa ajili ya kushughulika nao kisheria, adhabu zao na hatima yao katika utaratibu mzima wa kisheria.